Ndoa ndo muhimili mkuu wa dini ya Kiislamu. Pia ndiyo nguzo ya familia. Nguzo hii imeshikiliwa na sisi wanawake. Ndoa nyingi zinaharibika kwa sababu yetu sisi wanawake. Wanawake wengi hatujui mipaka yetu ndani ya ndoa zetu. Ndugu zangu wanawake, sisi ni sehemu ndogo ya kipande cha nyama katika ubavu wa mwanaume.
Hapo hapo imefikia hatua sisi wanawake tunajilinganisha na wanaume zetu.
Hapana, sio kwamba tunataka kujilinganisha na wanaume zetu, bali tunahitaji haki sawa kwa wote.
Tunakosea sana. Hakuna haki sawa baina ya mwanamke na mwanaume. Mwenyezi Mungu alimuumba mwanaume kwanza, kisha akamtoa mwanamke kwenye ubavu wa mwanaume.
Kifupi kwamba Mungu akushindwa kumuumba mwanamke na mwanaume kwa pamoja, lakini alimtanguliza mwanamume. Na kama haitoshi, Qur'ani tukufu inatuambia pepo ya mwanamke iko miguuni kwa mume wake.
Takbir!
Allahu Akbar.
Samahani jamani, mimi nina changamoto kubwa sana kwenye ndoa yangu. Mume wangu ananinyanyasa vibaya mno, yaani hataki nitoke, na nikitoka nimuage, nisipomwaga ni ugomvi mkubwa sana unatokea, kiasi cha kwamba yani mimi nakelekwa na hisi nanyanyasika kijinsia.
Mume wako yuko sahihi sana. Mafundisho ya Mtume wetu yanasema kwamba mwanamke haruhusiwi kutoka kwenda popote bila ruksa ya mume wake. Hata kama amepatwa na msiba wa mama yake mzazi, anatakiwa kuomba ruhusa. Tena hasiporuhusiwa, haruhusiwi kutoka.
Swadata.
Kiukweli leo nimepata elimu kubwa sana.
Hata mimi nimejifunza vitu vingi sana, na kwenye hili pongezi za dhati zimwendee Dashamimu na Matausi.
Mimi nina wazo jamani. Mnaonaje tukimchangia dada Shamimu kiasi chochote tulicho nacho, na hii iwe kama sehemu ya kumtia moyo kwa elimu kubwa aliyotupatia.
Umeongea jambo kubwa sana, na miongoni mwa funguo za neema ya baraka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kutoa sadaka. Na sadaka inafuta dhambi, inaleta riziki na inaleta baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Subhanallah. Mimi ninashukuru sana ndugu zanguni. Na kwa kumalizia, tukawe wake bora katika ndoa zetu. Utiifu wetu katika ndoa zetu ndiyo funguo ya furaha, upendo na amani.
Nina kazia hapo. Furaha, upendo na amani vimeshikiliwa na utiifu.
Takbir.
Allahu Akbar.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Baba, mbona mama yupo kwenye huzuni sana? Kwani kuna tatizo?
Hakuna tatizo. Hata mimi mwenyewe sijui kuna shida gani.
Baba, wewe ni kichwa cha familia na unatakiwa ujue matatizo ya humu ndani na uweze kuyatatua.
Ni kweli mwanangu, lakini usitie shaka, ili nitalitatua na litaisha kabisa.
Sawa baba.
Haya, basi uende sokoni sasa, muda umewadia eh? Ili ukaandaa iftari, sawa eh?
Sawa baba.
Namshukuru sana Allah. Leo nimefanikiwa kufungua darasa kwa siku ya kwanza, na darasa langu limeenda vizuri sana, na kipindi changu kilivyoisha, wenyewe wakapendekeza kwamba mwalimu wao anipe chochote kitu. Wamejichanga changa changa pale. Sasa wengine hawakuwa na hela kesh, walikuwa nazo kwenye simu. Walivyopiga mahesabu ilifika kama 300,000. Mimi nikawaomba basi wanitumie kwenye simu, na mimi niliwakabidhi namba yako. Kwa hiyo kesho asubuhi nadhani utapokea hela inshallah.
Kwanza niseme hongera sana, hongera sana sana kwa ujasiri mke wangu. Sio jambo jepesi. Sio jambo jepesi kwa umri wako kuwaita wamama watu wazima na kuanza kuwapa elimu na kukuelewa mpaka ikafikia hatua kwamba wakaamua kukuchangia kiasi kidogo. Ni maana yake kwamba elimu uliyowapatia imewaingia na wameielewa vizuri sana. Kwa hiyo kwanza kwa hilo pia nikupongeze.
Asante mume wangu.
Alafu pia niseme ni jambo la kushukuru sana kupata hiyo pesa. 300,000 ni pesa nyingi sana kwa hali yetu ya sasa mke wangu. Lakini 300,000 ni pesa ndogo sana kutokana na majukumu na matumizi ambayo tulikuwa nayo. Kwa hiyo mimi nitashukuru sana kuipata hiyo pesa, lakini nilikuwa na ushauri ama ni wazo katika hiyo pesa, kwa sababu hiyo pesa mmiliki ni wewe. Kama hautojali mke wangu, hiyo pesa kesho endapo Mungu akipenda asubuhi ikatumwa, nilikuwa na wazo tu hiyo pesa ni bora tukailipie frame pale ili tuendelee na biashara, maisha yetu yaendelee kama kawaida, kwa sababu tukisema hiyo pesa tuiweke ndani tutaitumia bila kuifanyia kitu chochote. Mwisho wa siku tutarudi kwenye hali ile ile tuliokuwa nayo siku zote. Lakini walau ile pesa kama tukaenda kufungua pale frame, tukalipa kodi, tukaendelea na biashara yetu, ile 2000 1000 ambayo tunaipataga siku zote ndio itakayoendeleza kuendesha maisha yetu kama tulivyokuwa tukiishi awali. Au ulikuwa unasemaje?
Hata mimi pia niliwaza hivyo hivyo. Kwa hiyo imekuwa vyema sana kama mawazo yetu yameweza kuendana.
Asante sana. Mimi kiukweli, Mungu ni shahidi, Mungu pia anaona. Nimekuwa nikijivunia wewe kila kukicha. Nimekuwa ni mtu mwenye faraja sana kila ninapokuwa karibu yako. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu azidi kutupa uimara na azidi kutudumishia upendo huu katika familia yetu. Walau kwa siku naamini tutakuja kutimiza malengo yetu na ndoto tukiwa pamoja, mke wangu.
Inshallah.
Nakupenda sana.
Nakupenda zaidi mume wangu.
Kweli. Unaniahidi nini?
Naahidi kuwa na wewe milele.
Hicho tu.
Basi nakuahidi vyote vya duniani.
Utaviweza. Tayari.
Mzee, 300,000 ulitakiwa kutuma na kutolea mzee. Mimi 300,000 naitoaje sasa?
Ni kweli, lakini sasa ndo kiasi kilichokuwepo. Maana nikisema pia nitafute namna ya kubalance kukiongezea itakuwa ni mtihani zaidi, hapo kitazidi kupungua tu. Kwa hiyo nimeona hicho kilichokuwepo bora tu nikiwasilisha.
Sawa ndugu yangu. Wewe nenda kaendelea na biashara, na hii miezi miwili ambayo ilikuwa imetumika wakati nimefunga frame hautailipia.
Mimi bwana niseme nashukuru sana, nishukuru sana sana pia hasa niende kuzungumzia kwenye swala zima la uvumilivu wako. Umenivumilia vya kutosha, ukizingatia ile ni sehemu ya biashara, ipo kibiashara zaidi. Kwa hiyo kama inafika kipindi unaifunga miezi miwili bila kuangalia pia ni maslahi yako, ni jambo la kushukuru sana hilo. Lakini pia niseme asante kwa uvumilivu. Pia kama kuna sehemu ambapo tumekoseana, tusameane ndugu yangu. Sisi kama binadamu kuteleza ni jambo la kawaida.
Nikutoe hofu Sheikh Mfaume, kwenye maisha tunayoishi faida na hasara vyote ni mali yetu. Kuna wakati tutapata faida na kuna wakati tutapata hasara. Maanake ni lazima tuwe tayari kupokea lolote kati ya moja. Hivyo hakuna baya. Nenda kafungue biashara, nikutakie kila la heri ndugu yangu.
Nashukuru. Kuna kufuli mpe pale kwa.
Nakuletea funguo. Nakuletea funguo.
Fatuma, hivyo nataka mimi nizungumzaje ili uweze kunielewa? Nimezungumza vingi sana, hata utambui thamani ya upendo wangu kwako. Mimi ni mwanaume ambaye nakupenda na nahitaji nikuoe pia tufanye maisha. Kwa nini hutaki kunikubalia?
Hivi wewe mbona sio muelewa? Nikwambie mara ngapi kwa sikutaki na sikuhitaji kwenye maisha yangu? Mbona unazidi kunifuatilia? Shida nini?
Sawa, naomba nipe nafasi ya mwisho na nafasi ya upendeleo ambayo mimi nitakubadilisha kabisa, hata hutaweza kujutia kwenye maisha yako tena.
Wewe mwenyewe tu unashindwa kujibadilisha. Je, utaweza kunibadilisha mimi? Jaribu kuwa muelewa basi.
Usimaanishe hivyo, na wala usitazame mtazamo wangu wa nje, huo hauwezi kukusaidia, lakini mimi naomba nipe nafasi.
Ni thamani gani unayozungumzia wewe? Na unataka nini kwenye maisha yangu? Jaribu kunielewa basi kwa ninachokuambia. Kwani hutaki kunielewa? Eh? Acha kunifuatilia, fanya mambo yako. Kazi zipo kibao za kufanya, kazi tu kunifuatilia mimi. Unataka nini lakini? Nimesema sikutaki, sikuhitaji.
Feti. Fatuma. Feti. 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 Fatuma. Feti. Feti. Ah.
Salamu alaikum. Wapi tena hii? Sawa nakuja. Sawa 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 nakuja.
Ni kama mnavyomuona mpaka sasa bado amepoteza fahamu. Hivyo kwa vipimo anavyohitaji kupima, sisi hapo hospitalini kwetu hatuna. Hivyo ningewashauri mumpeleke kwenye hospitali kubwa ili akapate vipimo zaidi kujua nini kinachomsumbua.
Kwani tatizo ni nini hasa?
Anachokiumwa mimi siwezi kukijua kulingana na vipimo hapa kwetu hatuna, na ndio maana nikawaambia mumpeleke kwenye hospitali kubwa ili apate vipimo zaidi na kujua nini kinachomsumbua.
Sawa dokta, asante. Na tukazungumze.
Sawa.
Kutoka mara moja.
Sawa.
Mke wangu, katika hili mimi kitu ambacho nimekifikiria kwa haraka haraka ni bora tukachukua ile pesa ambayo tumelipa kodi ili kwa ajili ya kuanza matibabu.
Hapana mume wangu, tungetafuta njia nyingine. Wewe unajua kabisa hapo kati tumepitia maisha magumu. Hiyo filamu yenyewe tumelipia leo tu. Leo unataka kwenda kuchukua hiyo kodi. Tunafanyaje sasa? Mume wangu, mimi nakuomba tutafute njia nyingine.
Labda tu nikwambie kitu kimoja mke wangu. Kuna wakati inabidi ukubali kuishi maisha ambayo Mungu amekupangia kuishi. Unajua huenda Mungu ndo ametuweka katika fungu hili. Kwa hiyo tusilazimishe sana ikafika kipindi tukakufuru. Kwa sababu unaona kama maisha yetu sisi yamekuwa ni haya, basi tukubaliane na hali tuliokuwa nayo. Kwa sababu sasa hakuna njia yoyote ambayo tunaweza kufanya tukapata pesa. Kama tuliweza kuvumilia kukaa takriban miezi miwili bila biashara, basi mimi naamini tu tuna uwezo wa kuendelea kuvumilia tukapata pesa tukafungua tena biashara. Lakini kwa sasa inabidi tuangalie kwanza hali ya mgonjwa. Tafadhali mke wangu, mimi naomba tu nielewe, kwa sababu hatuna njia yoyote ambayo tunaweza tukafanya sasa hivi tukafanikiwa. Njia rahisi ambayo inaweza kutusaidia ni hiyo ya kwenda kuchukua ile pesa kwa ajili ya kodi ambayo tulikuwa tumeilipa, tuje kufanya matibabu hapa.
Hata kama mume wangu, mimi naamini lazima patapatikana tu njia ya kutafuta pesa nyingine kuliko tu tukachukua hiyo hela. Mume wangu jamani, tumelipia leo tu leo. Mume wangu hapana. Hebu tafuta njia basi mume wangu, nakuomba.
Hakuna kitu ambacho tunaweza kukifanya kwa haraka haraka mke wangu. Zaidi hapa tutakuwa tunabishana, na huu muda ambao tunabishana hapa ndio muda ambao tutakuwa kufanya maamuzi kama ni pesa tupeleke kwa ajili ya matibabu kuanza. Tafadhali naomba tu nielewe mke wangu. Acha mimi nifuatilie hilo zoezi. Sawa?
Mume wangu, nako kichwani vipi? Kofia iko wapi?
Mimi nimevua mke wangu, maana ananiletea joto tu.
Joto hata nywele haujachana unakumbuka.
Ah, sawa mke wangu.
Halo Pamela. Samahani, wifi yangu ameanguka.